Asante. Kama mnavyofahamu, gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017, baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja, imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, ikija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Ya kwangu ni hayo tu.